Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Katika nafasi kama hii ya kutoa sakramenti ya kipaimara, ni nafasi pia kwetu waamini wote kutafakari kwa kina zaidi yale ambayo yanamhusu Roho Mtakatifu katika kanisa. Na kwa namna pekee leo vijana wetu hawa 119 wanapokea sakramenti ya kipaimara, wanapokea huyu Roho Mtakatifu kwa sababu wao ni wanakanisa. Na hivi katika nafasi hii napenda kutafakari mambo makubwa matatu yanayomhusu huyu Roho Mtakatifu. Huyu Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba. Roho Mtakatifu ni msaidizi, kama ambavyo tunasikia Yesu anapokuwa na wafuasi wake katika sehemu mbalimbali za Injili ya Yohane, anapoongelea ya kwamba atamwomba Baba naye atamtuma msaidizi mwingine awe na wafuasi wake. Lakini tutatafakari pia jambo la tatu, ya kwamba huyu Roho Mtakatifu anatufanya mashahidi wake Kristo, anatufanya mashahidi wa Kristo. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba, Roho Mtakatifu ni msaidizi, Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mashahidi wake Kristo. Roho Mtakatifu ni ahadi. Yesu anapokuwa na wafuasi wake na anapoona wakati wake umewadia wa kuondoka na kuwaacha, tunaposoma Injili ya Yohane anatoa masimulizi mengi au maelezo mengi yanayohusiana na kile kitakachofuata. Na daima Yesu amekuwa akiwaambia wafuasi wake ya kwamba siwaachi yatima, siwaachi yatima, naja kwenu, siwaachi yatima, nitawatumia msaidizi kutoka kwa Baba. Kwa hivyo ni ahadi ya kumpokea huyo Roho Mtakatifu ambaye Yesu anawaachia wafuasi wake, anawaahidia wafuasi wake kwamba baada ya yeye kuondoka watampokea huyo msaidizi mwingine ambaye atapelekwa kutoka kwa Baba. Kwa hivyo ahadi hiyo inatimia siku ile ya Pentekoste. Ahadi hiyo inatimia siku ile ya Pentekoste kama ambavyo tumesikia katika somo la kwanza. Ilipofikia timu hiyo siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu anawashukia mitume ili kuwaimarisha katika imani yao, kuwaimarisha katika ufuasi wao. Na hivi leo tunapoadhimisha sakramenti ya kipaimara kwa hawa vijana wetu 119, tunaadhimisha Pentekoste yao, jinsi ambavyo sisi sote tumepokea sakramenti ya kipaimara, jinsi ambavyo mitume walipokea Roho Mtakatifu huyu, ahadi hii ya Baba siku ile ya Pentekoste. Sisi leo ni Pentekoste kwa vijana wetu hawa, kwa sababu ahadi ile ya Baba inatimia kwao. Katika sala ya kwanza ya misa au kolekta tumesali tukimwomba Mungu kwa huruma yake atutimizie ile ahadi, atutimizie ile ahadi yake, na kwa namna pekee atimize ahadi yake hiyo kwa vijana wetu. Na tukaendelea, sala ikaendelea kwamba ili huyo Roho Mtakatifu atufanye kuwa mashahidi wake Kristo. Kwa hivi Pentekoste kwa hawa vijana wetu, Pentekoste yao kwa namna pekee ni siku ya leo tunapomwomba huyu Roho Mtakatifu awajilie juu yao.
Lakini tunapofanya maadhimisho haya kwa ajili ya hawa vijana wetu kupokea ahadi hiyo, ni nafasi pia kwetu wengine sote kukumbuka ile siku ambayo nasi tulipokea ahadi hiyo ya Baba. Na tulipopokea ahadi hiyo, tumeendaje nayo katika maisha yetu mpaka leo? Jinsi kwamba yale ambayo tunaalikwa kuyatenda, wale ambao tulishaipokea ahadi hiyo ya Baba, ndio hayo ambayo tunawaombea waimarishwa wetu wa leo waweze kuyaishi na kuyashuhudia katika maisha yao. Tunaombea waipokee hiyo ahadi ya Baba. Ndugu zangu, tunaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 5 mpaka ya 8, tunasikia Yesu anarudia neno hilo la kuwahimiza wafuasi wabaki Yerusalemu mpaka watakapopokea ahadi hiyo ya Baba. Na tunaposoma pia Injili ya Yohane sura ya 15, Yesu anamwongelea huyu Roho Mtakatifu, hii ahadi ya Baba, kama msaidizi. Watapopokea hiyo nguvu kutoka juu, watakapopokea hiyo ahadi ya Baba, watakapompokea huyo msaidizi mwingine. Tunasema tunatafakari mambo makubwa matatu. La kwanza, Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba. La pili, Roho Mtakatifu ni msaidizi. Kwa hivi Mwinjili Yohane anatumia neno hilo msaidizi ambalo Yesu analisema kwamba atamwomba Baba naye atatumia msaidizi mwingine. Ni usaidizi wa aina gani ambao Yesu anaumaanisha au unaonuiwa katika Roho Mtakatifu? Kwa maneno mengine kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi katika maana ipi? Katika maana ipi? Parokiani hapa kuna paroko na paroko msaidizi, sivyo? Haya, huko ukiangalia maofisini, basi viongozi mbalimbali wanakuwa wana nini? Wanao wasaidizi, sivyo? Sasa Roho Mtakatifu ni msaidizi katika maana hiyo au maana nyingine? Roho Mtakatifu ni msaidizi katika maana tofauti kabisa na ile tunayoifikiria au hiyo ambayo nimeigusia. Mathalan kuwa na paroko msaidizi au kuwa na kiongozi mwandamizi msaidizi wa serikali na kadhalika. Usaidizi unaomaanishwa kwa huyu Roho Mtakatifu, kwenye lugha ya Kiingereza wametumia neno advocate, huyu atakapokuja msaidizi mwingine. Lakini kwa lugha ya asilia ya Kibiblia ya Kigiriki wanatumia neno parakletos. Parakletos ni usaidizi, msaidizi katika maana kwamba yule anayekuwa pembeni yako, anayekuwa pembeni yako, si usaidizi katika maana ambayo nimeiongea hapo mwanzoni, lakini yule anayekuwa pembeni yako kukutetea. Tunajua kazi ya mawakili, maadvocate. Ukiwa na kesi mahakamani unahitaji kuwa na nani? Kuwa na wakili ili aweze kusimama pembeni yako na kusema badala yako, kukutetea, kukutetea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huyu Parakletos au advocate ni msaidizi yule anayekaa pembeni yako, anayekaa kwa ajili ya kukusaidia, kwa ajili ya kukutetea. Kwa hivyo ni mtetezi. Roho Mtakatifu usaidizi wake ni usaidizi wa utetezi. Ndiye anayetutetea katika udhaifu wetu, ndiye anayetutetea katika maisha yetu, katika ufuasi wetu kwa Kristo. Kwa hiyo tunaona ni utetezi wa aina yake, ni utetezi wa pekee, anayetutetea dhidi ya yule mwovu, anayetutetea dhidi ya Ibilisi, anayetutetea Dhidi ya nguvu za giza, nguvu za uovu, kwa sababu kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Kwa hiyo tunahitaji nguvu hiyo kutoka juu, tunahitaji mtetezi huyo kutoka juu ili aweze kutusaidia. Na ndio maana anayoitumia Yesu anapowaambia wafuasi wake kwamba atamtuma msaidizi huyo kutoka kwa Baba. Kwa hivi vijana wetu hawa 119 leo wanapokea ahadi hiyo ya Baba ya kupewa msaidizi, ya kupewa huyo Parakletos, huyo wakili, huyo atakayekaa pembeni yao daima kuwatetea, daima kuwatetea. Kwa hivyo vijana wetu wapendwa, katika maisha yenu mtakapoanza kuona mnaingia katika misukosuko ya kukosa mwelekeo kiimani, misukosuko ya kukosa mwelekeo kimaadili, msukosuko wa kukosa mwelekeo katika nyanja mbalimbali za kimaisha, mintarafu mahusiano yenu na Mungu, mumkimbilie na mumuite daima huyu Parakletos, mumuite daima huyu msaidizi ambaye Baba aliahidi, ambaye Yesu aliahidi atamtuma kutoka kwa Baba ili awe pembeni yenu na kuwasaidia. Na hiyo ndio sala yetu kama kanisa zima tunapowaombea katika kupokea hiyo sakramenti ya kipaimara. Hamtakuwa na haja ya kuwa na hofu katika maisha yenu ya kusimama imara katika imani, kwa sababu mnaye mtetezi wenu, mnaye mtetezi ambaye mnampokea leo. Nasi sote jumuiya ya waamini tunaalikwa basi kusimama imara katika hilo daima, katika misukosuko yetu, katika mahangaiko yetu ya kiimani, tukumbuke kumwita huyu mtetezi akaaye pembeni yetu, mtetezi ambaye Yesu aliahidi kumtuma kutoka kwa Baba, ambaye nasi tumempokea. Ndugu zangu, jambo la tatu ambalo tunalitafakari ni kwamba huyu Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mashahidi wake Kristo. Anatufanya kuwa mashahidi wake Kristo. Kuwa mfuasi wa Kristo kwa kweli kimsingi kabisa ni kuwa shahidi wake Kristo. Maisha yako tangu unabatizwa mpaka unakufa ni maisha ya kutoa ushuhuda wa Kristo. Kwa kila siku unapokwenda kupumzika jioni, jitafiti kwa siku hiyo inayopita umekuwa shahidi wake Kristo katika mambo mangapi? Soma kitabu cha Matendo ya Mitume, hiyo sura ya kwanza ambayo nimeisema, Yesu anapowaaga wafuasi wake na kuwaambia wabaki Yerusalemu mpaka watakapopokea hiyo ahadi ya Baba. Kwa kweli anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Et eritis mihi testes. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 8. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Na anawaambia mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya dunia. Kumbe kama katika maisha yako kama Mkristo hauishi ushuhuda huo wa imani, ushuhuda huo wa Kristo, hauishi Ukristo wako. Kwa hiyo Yesu anawaambia wafuasi wake wabaki Yerusalemu mpaka watapokea hiyo ahadi ya Baba, watakapovikwa hiyo nguvu kutoka juu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Na wasingeweza kuthubutu kufanya hivyo, kutoa ushuhuda, kuenda kutangaza imani, kumtangaza Kristo kabla ya hapo, kwa sababu tunatambua walikuwa na hofu kubwa ile ile ambayo ilitawala tangu siku za mateso ya Kristo, amekufa, amefufuka, na wakabaki daima wakiwa na hofu ya kwenda mbele, wakiogopa kwamba basi wale ambao walimuua Bwana wao wataanza kuwateketeza wao pia. Kwa hivi anawaambia wabaki Yerusalemu mpaka wapokee hiyo ahadi ya Baba, wavikwe hiyo nguvu kutoka juu.
Nao watakuwa mashahidi wake Kristo. Kwa hivyo tunawaombea leo vijana wetu wa 119 watapokea hiyo nguvu, watavikwa hiyo nguvu kutoka juu ili waweze kuwa mashahidi hodari wake Kristo, waweze kuwa mashahidi hodari wake Kristo. Na ni jambo ambalo basi kila mmoja wetu katika kupokea huyo Roho Mtakatifu amefanywa kuwa shahidi wake Kristo. Baba Paroko mwanzoni mwa misa amesema kwamba vijana wetu hawa watafanywa kuwa maaskari hodari wa Kristo. Kwa hiyo huwezi kuwa shahidi kama huko askari kwelikweli ukasimamia kile ambacho unapaswa kukisimamia. Lakini kwa kutambua Yesu kwa kutambua kwamba wafuasi wake watakuwa na hofu hapa na pale, ukisoma tena Injili ya Yohane sura hiyo ya 15, tunaona anapoahidia huyo msaidizi anatangulia kusema kwamba kuwaambia wafuasi wake, kuwadhihirishia ya kwamba watapata misukosuko, watapata mateso, watapingwa, watachukiwa na ulimwengu. Lakini anawaambia wazi kwamba ulimwengu utawachukia, lakini utakapofanya hivyo tambueni kwamba ulinichukia mimi kabla yenu, na kwamba ulimwengu ulishanichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kwa hivyo mnapokuwa wafuasi wa Kristo, mnapokuwa mashahidi wa Kristo, hakika mtakumbana na machukizo ya ulimwengu. Na anawaambia sasa wasiwe na hofu katika hilo, kwa sababu huyo Roho Mtakatifu, huyo ahadi ya Baba, huyo msaidizi atakayekuja atamshuhudia. Yaani Yesu anasema huyo, japo huyo Roho Mtakatifu msaidizi, yeye atanishuhudia, lakini na nyinyi mtanishuhudia kwa sababu mmekuwa pamoja nami tangu mwanzo. Kumbe tunaona Roho Mtakatifu kwa nafasi ya kwanza kabisa ya ushahidi, yeye ndiye shuhuda wa kwanza. Ajapo huyo Roho Mtakatifu atanishuhudia, lakini na ninyi mtanishuhudia pamoja nami. Na ndio maana ukiangalia somo la pili ambalo tumelisoma, Paulo anawaambia Wakorinto, hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Hawezi mtu kuwa shahidi wa Kristo, hawezi mtu kuwa shahidi wa imani isipokuwa amewezeshwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana ya maneno hayo ambayo Yohana anarudia katika Injili ya kwamba huyo Roho Mtakatifu atanishuhudia, lakini na ninyi mtanishuhudia. Kwa hiyo wafuasi wanakuwa mashahidi katika nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya kwanza kabisa ni ya Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hivyo wafuasi wa Kristo hatuna haja ya kuwa na hofu yoyote, na Yesu anatambua kabisa kwamba wafuasi wake watakumbana na magumu, watakumbana na upinzani wa kiulimwengu, lakini kwa sababu huyu msaidizi ambaye anakuja, anayekaa pembeni yao, atashuhudia pamoja nao, daima watakuwa washindi katika ushuhuda wa Kristo. Ndugu zangu, hilo ambalo Yesu anawaahidia wafuasi na anawaambia waziwazi juu ya ushuhuda wao ndilo ambalo tunawaombea hawa vijana wetu, na ndilo ambalo hata na sisi tunakumbushwa kulitenda katika maisha yetu. Siku ya Pentekoste walipompokea Roho Mtakatifu, tunasikia ya kwamba walinena na watu wengine waliweza kusikia baada ya kuwa wamepokea huyo Roho Mtakatifu. Lakini walichokuwa wananena ni nini? Walichokuwa wananena ni matendo makuu ya Mungu. Shahidi wake Kristo, yule aliyepokea Roho Mtakatifu, anachotegemewa ni kuwa mtu wa kuwaza, kunena na kutenda yale yanayolingana na utakatifu wa yule waliyempokea, yaani Roho Mtakatifu. Kwa hivyo, watoto wapendwa, katika maisha yenu mtatakiwa kuwa watu wa kuwaza, kunena na kutenda yaliyo mazuri. Ushuhuda wetu katika nyakati zetu, usifikirie kwamba utapata labda bahati ya kuwa shahidi katika namna kina Stefano au watakatifu ambao waliuawa mashahidi. Ushuhuda wetu wa imani katika nyakati zetu ni ushuhuda wa kwenda kinyume na matakwa ya kiulimwengu.
Unajua sasa hivi kwa mfano wimbi kubwa la kiulimwengu linaloshinikiza mahusiano ya jinsia moja. Wimbi la kiulimwengu linaloshinikiza mahusiano hayo ya ndoa za jinsia moja, mahusiano na pengine hata unyanyasaji wa watoto na kuwalazimisha watu, yani mtoto akue baadaye ndipo atambue au achague yeye ni jinsi gani. Na watu hawa ambao wamepinduka katika mielekeo hiyo tunao katika familia zetu, tunao katika jumuiya zetu, ni wenzetu. Lakini tuna thubutu kiasi gani kusimamia lile ambalo ni fundisho la Kristo na kutamka bayana ya kwamba wako katika mstari uliopotoka, au tunajifungia ndani na kuacha mambo yaende? Wazazi na wasimamizi kwa namna pekee, na alipokuwa mstari wa kwanza wa kushuhudia imani yenu katika maisha ya kila siku, ili hao vijana ambao leo wanaimarishwa na kupokea nguvu hiyo ya kumshuhudia Kristo waweze kuiga mifano kutoka kwa wazazi na mifano kutoka kwa wasimamizi wao na jumuiya ya waamini wanayoishi nao. Watoto wapendwa, mnapokuwa mashuleni, mnapokuwa katika masomo yenu, mnapokuwa nyumbani, basi yale ambayo mnajua mnayafanya yanawachukiza wazazi wenu, yale mnajua mnayafanya yanawachukiza walimu wenu, yanawachukiza watoto wenzenu, yanawachukiza wote mnaokuwa nao, mnaalikwa kwenda kinyume na hayo. Kuwa shahidi wake Kristo maanake ni kutenda yale yanayompendeza Mungu na jirani yako. Mungu na jirani yako. Kwa hivyo ushuhuda wetu tunaoalikwa kuutoa katika nyakati zetu hauko mbali na maisha yetu madogo madogo na mambo madogo madogo tunayofanya kila siku katika maisha yetu. Na hata pale itakapokubidi ushuhudie jambo ambalo ni kubwa zaidi katika maisha yako, hata ikitokea unapingana na familia yako, linapingana na jamii inayokuzunguka, ili mradi unasimamia lile ambalo ni sahihi mbele ya Kristo, ukiimarishwa na Roho Mtakatifu, simamia jambo lililo sahihi. Ulimwenguni mtapata machukizo, lakini tambueni ya kwamba mimi nimechukizwa kabla yenu. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapofanya adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu, tunaalikwa kuzingatia hayo makubwa matatu yanayomhusu Roho Mtakatifu mitarafu maisha ya kanisa. Roho Mtakatifu ni ahadi hiyo kutoka kwa Baba ambayo vijana wetu wanaipokea nasi tuliipokea. Roho Mtakatifu ni msaidizi, mtetezi wetu katika mahangaiko yetu yote ya kiimani. Tusisite kumkimbilia ili atuimarishe. Lakini pia Roho Mtakatifu anatufanya kuwa mashahidi wake Kristo. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia katika familia zenu, katika jumuiya zenu, katika parokia yenu, katika jimbo lenu, katika kanisa lote la kiulimwengu mzima. Tumsifu Yesu Kristo.